J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Sport Info update mbalimbali, bado kitu ambacho kinaongelewa ni mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi, mchezo wa CAF Champions League siku ya jana majira ya saa 3 usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa. Update mbalimbali na kuletea hapa records mbalimbali katika mchezo huo. Kitu kikubwa, subscribe kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Hii ilikuwa ni baada ya miaka 23 kupita, ndio siku ya jana walikutana Mamelodi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Wamekuwa na rekodi nyingi sana tangu ambapo ilipokuwa 2001, ilikuwa ni katika hatua ya mtoano, lakini hivi sasa wamekutana katika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo. Na Mamelodi tunakumbuka msimu huo alisuluhu nyumbani na Dar es Salaam Young Africans kwa bao 3-3 hapa Dar es Salaam, lakini baadaye kule nchini South Africa Mamelodi alishinda kwa ushindi wa bao 3-2. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans na Mamelodi kuna kuaga na ushindani wa aina yake, rekodi zikiwa zinaonekana hivyo. Na nia ya Yanga msimu huu ni kufika hatua ya nusu fainali, kwa sababu walipofika hatua ya makundi ambapo walikuwa malengo yao, hivi sasa wameweka hatua ya nusu fainali. Na jana tulimsikia kocha Miguel Gamondi amewapongeza wachezaji wake, wamecheza vile ambavyo yeye alikuwa anataka, maelekezo yalivyoenda, japokuwa alikuwa na mapungufu ya wachezaji wao watatu kama Kwasi Yao, mbali na hapo Khalid Aucho na mchezaji Pacome Zouzoua, lakini waliweza kufanya vizuri kwenye mchezo wa jana na kuweza kupata sare katika uwanja nyumbani, ambapo pia ni advantage sare ya bila kufungana kule South Africa wanaweza kwenda kufanya vizuri. Sasa kitu kikubwa ni kwamba jana wakati kikosi kinatoka, kila mtu aliweza kutoa maoni yake kutokana na kikosi cha Young Africans vile ambavyo kilivyokuwa kilibadilika sana. Tumeona eneo la kiungo mkabaji amekuwa akicheza Khalid Aucho, lakini jana amekosekana, alicheza Jonas Mkude na ilikuwa ni surprise kutokana na Jonas Mkude ana michezo mingi sana hata katika ligi kuu Tanzania bara hajacheza. Mara ya mwisho tulimuona katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Sasa jana amecheza mchezo mkubwa wa kihistoria wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Watu wakadoubt kwa nini asiwe hata Sure Boy, labda akacheza nafasi ile pia na Zawadi Mauya, lakini japo pia hatujamuona katika michezo mingi. Khalid Aucho anakosekana, anacheza Mkude moja kwa moja. Hii inakaaje? Na kuletea story ya Mkude hapa vile ambavyo ilivyo na takwimu zake, vile ambavyo rekodi jana ameitengeneza katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kikosi cha jana, in case kama ulikoje kitazama jana, kilibadilika sana, kikosi nyota hao watatu wakiwa hawapo kabisa katika kikosi. Jana kulikuwa na golikipa Djigui Diarra kama kawaida, Joyce Lomalisa beki wa kushoto, Dickson Job alicheza kama beki wa kulia, alikosekana Kwasi Yao siku ya jana katika hiyo nafasi, lakini pia ambaye anacheza nafasi hiyo Kibwana Shomari pia ni majeruhi. Mwamnyeto alicheza pale kama beki wa kati pamoja na Ibrahim Bacca. Jonas Mkude kiungo mkabaji iliwashangaza watu, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya mwenye siku yake, Clement Mzize, Stephane Aziz Ki na Kennedy Musonda, ambapo tunaona wachezaji wa akiba alikuwa ni Metacha Mnata, Freddy Kibabage, Mauya, Sure Boy, Faridi Okrah, Makudubela na Gwede. Ndipo ambapo Young Africans wakawa wamekamilisha squad yao ya kwenda kupambana na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ilikuwa ni surprise kubwa kwa siku ya jana. Sasa kikubwa zaidi, fahamu rekodi za Jonas Mkude katika siku ya jana, vile ambavyo amekipiga sana na akichuana na wachezaji wakubwa sana katika ligi ya mabingwa barani Afrika, nikimaanisha CAF. Mkude amemficha bwana kiungo wa mabilioni ya pesa takriban bilioni 6 za Kitanzania. Ndiyo tunasema kwa sababu kiungo Jonas Mkude nungunungu maarufu jina lake hilo, jana usiku alikuwa anafanya kazi chafu kwenye eneo la kiungo cha Yanga kiasi cha kumpa wakati mgumu sana fundi wa Mamelodi Sundowns anaitwa Marcelo Allende, anayetajwa kuwa na thamani ya euro milioni 2.3, zaidi ya shilingi bilioni 6 za Kitanzania, katika mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na tunafahamu alizungumziwa sana huyu Marcelo.
Allende na wachambuzi wetu hapa nyumbani, lakini jana Jonas Mkude ameupiga mwingi sana. Kocha Miguel Gamondi ni kama aliwasurprise mashabiki kwa kumwanzisha kiungo huyo wa zamani wa Simba katika nafasi ya Khalid Aucho ambaye alikuwa majeruhi, kwani hakuna aliyekuwa anategemea kama angeanzishwa, lakini alivalishwa mabomu na pia aliweza kujituma kuonyesha uzoefu wake na hazina ya tosha ambayo alikuwa kwenye benchi la Miguel Gamondi. Mkude ambaye alikuwa akishirikiana na Mudathir Yahya alifanya Yanga kuwa na utulivu eneo hilo, huku akirahisisha mashambulizi kutokana na kuachia kwake pasi kwa haraka, kwa pasi fupi fupi na ndefu pale ambapo zilipohitajika. Viungo wa Mamelodi wakiongozwa na Allende walikuwa na wakati mgumu sana kupita katika eneo hilo, kiasi cha mara nyingi kuonekana wakitengeneza mashambulizi yao kupitia maeneo ya pembeni ambayo walikuwa wakitumika zaidi mabeki wao Khuliso Mudau na Devine Lunga. Na jana tunakumbuka Miguel Gamondi aliongelea hilo, alisema kwamba niliamini kuwa anaweza kufanya vizuri kwenye eneo hilo kulingana na maandalizi ambayo tuliyafanya, sikuwa na shaka na hilo, na kiukweli ni wapongeze wachezaji wangu wote kwa kazi nzuri waliyofanya ndani ya dakika 90. Bado tuna dakika 90 nyingine kule nchini Afrika ya Kusini. Na hiyo fahamu kwamba ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Mkude kucheza katika dakika 90 kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika akiwa Yanga. Ikumbukwe kwa kiungo huyo ana uzoefu wa kutosha na michuano hiyo, kwani wakati akiwa Simba Sports Club alicheza zaidi ya misimu mitatu tofauti na kufika hatua kama hiyo ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na hata rekodi katika wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans ambao wamecheza muda mrefu sana katika ligi ya mabingwa barani Afrika, tunaweza kusema Jonas Gerard Mkude yeye pia anaingia katika listi hiyo akiwa na namba kubwa sana kutokana na klabu yake ya zamani Simba Sports Club alikuwa nayo, na katika misimu kadhaa wameingia akiwa Simba Sports Club, na ana bahati pia ameingia Young Africans, anakutana na hatua hiyo ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hebu nipe maoni yako kwa performance ambayo ameionyesha Jonas Gerard Mkude siku ya jana, unampa asilimia ngapi? Lakini maoni yako pia niachie hapo chini. Usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha JNR Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wahamiaji. Nafasi zipo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4, na interviews zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 asubuhi kasoro siku ya Jumapili, na kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Kwa wale wakazi wa Dar es Salaam, fomu zinapatikana Msimbazi Center Ilala kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania. Shule hii sifa bora kabisa kubwa ni kufaulisha wanafunzi bwana. Inafaulisha wanafunzi kwa alama nzuri, na wale ambao wanamaliza kwa kidato cha 4 wanapata alama nzuri ambazo zinawezesha kujiunga na kidato cha 5, kwa sababu wana walimu wenye ufanisi na weledi mkubwa katika ufundishaji wa masomo ya michepuo ambayo wanatoa kama science, biashara pamoja na sanaa. Wana maktaba pale ambayo imesheheni vitabu vya aina vyote, maabara ambayo ina vifaa vya kisayansi kwa ajili ya wanafunzi kujifunzia kwa vitendo, wana mabweni ya kisasa, kuna mandhari nzuri kabisa na vyumba vya madarasa ya kisasa. Pia wanatoa elimu ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.